Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ndugu zetu wazungu, wazee wa Yes No wanasema the war is over, halafu Waswahili wanasema hatimaye muda umewadia, ila sisi wataalamu wa mambo huwa tunasema vinu vyanuka. Ebane, hatimaye ile tawa ambayo watu wengi nahisi walikuwa wanahitaji na walikuwa wanatamani sana kuiona, Diamond Platnumz ameamua kutuonyesha, na kama unakumbuka mara ya mwisho alitujuza kwa kutuambia kwamba tawa hiyo imekamilika kwa 95%. So zimebakia 5% tu mzigo uanze kutumika. Wafanyakazi wa Wasafi waanze kuitumia tawa hiyo kama makao yao makuu mapya au kama headquarters zao mpya. Watahama kule Mbezi Beach jijini Dar es Salaam nchini Tanzania na kuhamia kwenye tawa hiyo inayoitwa Wasafi Tower au iliyopewa jina la Wasafi Tower. Kumbuka Diamond Platnumz ni mkurugenzi wa makampuni mengi sana hapa East Africa, kampuni kama Wasafi Record Label, hiyo ni record label ambayo inajitegemea, inawasainisha wanamuziki na kuwakuza pia na kuwalea wanamuziki. Lakini pia ana kampuni ya utoaji habari, Wasafi Media ni kampuni ambayo pia inajitegemea. Lakini pia ana video production ambayo ni Zoom Extra iliyoko chini ya Director Kenny, anafanya kazi chini ya Diamond Platnumz. Yote hayo ni makampuni yake na makampuni mengine ambayo anadai kwamba yanakuja siku za hivi karibuni, kama Wasafi Betting na mengineyo ambayo unayajua. So hii tower alidai kwamba itakuwa ni HQ ya makampuni karibia yote ya Wasafi ya kwake ambayo yanayomiliki. Wasafi Records tegemea itakuwa hapo, Wasafi Media inaweza kuwa hapo, kitu ambacho kinaweza kisiwe hapo labda ni Zoom Extra, lakini nayo pia inaweza kuwa hapo. Tunasubiria tuone, atuambie kama nayo pia itakuwa hapo au haitakuwa hapo, lakini jengo ni refu sana. Wasafi Media peke yao hawezi kujaza hilo jengo, so lazima vitu vingine ambavyo anavimiliki au makampuni mengine ambayo anayamiliki, lazima ataitumia hiyo tower kama headquarters zao mpya kabisa, na bila shaka kama hazitakuwa maeneo ya Mikocheni basi itakuwa ni maeneo ya Posta Posta mjini kabisa pale katikati. Sidhani kama itakuwa Mbezi Beach kule kule. Kuna mtu amenidokeza akaniambia kwamba Middle Simba bana, hiyo HQ kama isipokuwa maeneo Mikocheni basi itakuwa maeneo ya Posta. Kuna mdau mmoja akanidokeza dokeza hapa, so tegemea mzigo huo kuwa katikati kabisa ya mji na sio pembeni mwa mji. Kama unavyoona ametuonyesha kuanzia nje na kameraman akatupeleka mpaka juu, tuone urefu wa hilo jengo. Ni jengo refu kweli kweli kama unavyoliona. Hiyo ni video inamuonyesha akiongea na huyo mwamba, I don't know, maybe ndo mkandarasi ambaye alikuwa amechukua hiyo tenda na huenda ndiye alihakikisha tawa hiyo inafika hapo ilipo. So alikuwa akimpa maelekezo, kameramani anatuonyesha mpaka juu. Ni jengo refu kweli kweli kama unavyoona. Baada ya kupiga story mbili tatu, wakatuingiza ndani sasa, huku Diamond Platnumz akiendelea kupewa maelekezo na huyo jamaa. Ni raia kama wa China hivi bila shaka, kama unavyomuona, kama sio Mchina basi Mjapan, kama sio Mjapan basi atakuwa Mkorea. Kwa wale ambao mnajua kuwatazama watu, mnaweza kutuambia huyo mwamba ni raia wa nchi gani, lakini huenda ndiye contractor aliyepewa hiyo tenda na amehakikisha tawa hiyo inasimamia ukucha na mazingira yanakuwa kama vile ambavyo Diamond Platnumz alikuwa anahitaji yawe. Kuna kipindi aliposti video ikimuonyesha akiwa anapokea maelekezo kutoka kwa wabobezi wa hizo kazi kuhusiana na tawa hiyo. So leo hii ameenda kuonyeshwa huenda mzigo ukiwa umekamilika na anafanya ile final touch kupitia pitia, je, unafaa kwa matumizi ya Wasafi au haufai kwa matumizi ya Wasafi? Hapo anaambiwa ili eneo utafanya parking, huku unaweza kuweka garden, huku unaweza kufanya nini, huku unaweza kufanya nini. So anapokea maelekezo. Baada ya kupelekwa juu, tunaona kule juu pia kuna bahari, tunaonyeshwa bahari, yani ukipanda kwa juu upande mwingine wa hilo jengo kuna bahari. So ni sehemu fulani hivi ya kishua. That's why nikakwambia kwamba panaweza pakawa Posta kama sio maeneo ya Mikocheni au kama sio maeneo ya Masaki.
Inaweza kuwa Masaki, inaweza kuwa Posta pia. Ni maeneo fulani hivi ya Kinyamwezi kweli kweli. Kwa mazingira hayo, wafanyakazi wa Wasafi wakishindwa kufanya kazi zao vizuri, basi watakuwa na matatizo kidogo kichwani. Naomba nikuache kidogo utazame mazingira yalivyo, halafu nitarudi tena tupige porojo mbili tatu kuhusiana na tawa hiyo ya Wasafi ambayo as soon as possible Wasafi watahama kule kwenye zile HQ zao zilizopo Mbezi Beach jijini Dar es Salaam nchini Tanzania na kuhamia maeneo hayo. Nimekuambia kwamba isipokuwa Mikocheni itakuwa Masaki, isipokuwa Masaki itakuwa ni maeneo ya Posta. Ni maeneo fulani hivi ya ushuani, watu hawaombani chumvi, kama unavyoona ni maghorofa tu, alafu bahari. Ndugu yangu, kama ulikuwa ufahamu kupata nyumba au kupata kiwanja au kwenda kupanga kwenye nyumba ambazo zipo usawa na bahari, waga inakuwaga mkasi kidogo, ni dola za kutosha. So hapo amemwaga dola za kutosha. Hebu tazama hapa then nitarudi. Nadhani umejionea mzigo. Unaambiwa aliye na macho aambiwi tazama. Kama una macho umetazama mzigo, lakini pia kwa wale ambao hawana uwezo wa kuona, kusikia tu sauti yangu inaweza ikakufanya ujue uhalisia wa kitu ni upi. So kwa wale ndugu zangu ambao hawana uwezo wa kuona, pia nadhani wakisikia hii sauti wanaweza kujua tawa hiyo ikoje ikoje kwa maneno ambayo nimekuwa nikiyaongea siku hadi siku. Maoni yako ni yapi? Just drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba, till the next time.